Tatu, ndege ya Rwanda Air imekuja kuchukua mzigo wa samaki kupeleka Ubelgiji, Brussels, Belgium. Leo inachukua tani 22. Ni mafanikio makubwa, lakini mkumbuke wakati huo Ethiopian Airlines imeshachukua hapa mzigo wiki iliyopita, na tunategemea kesho kutwa ipite tena kuchukua mzigo, na tayari kuna mashirika mengine ya ndege yameshaonyesha dalili za kutaka kuanza kuchukua mzigo wa samaki ambao tunajua ulikuwa ukienda Nairobi na ulikuwa ukiongeza gharama kwa wawekezaji wetu. Kwa sasa manake uboreshaji wa miundombinu ya kiwanja cha ndege cha Mwanza inazidi kufanya fursa za uwekezaji ziwe na maana zaidi, kwa maana wawekezaji wanapata faida kubwa zaidi, lakini vile vile samaki hawa sifa yake kubwa ni kufika kule wakiwa fresh, na upelekwaji wa ndege unatusaidia kuongeza sifa hiyo na kuongeza thamani ya samaki wanaotoka Tanzania, ambalo ni kubwa, kwa sababu kwenye soko la dunia kinachopambaniwa kule ni ubora wa bidhaa yako na muda ambao bidhaa inaweza kufika sokoni. Kwa maana hiyo sasa bidhaa inafika sokoni kwa uhakika, kwa muda unaotakiwa kuingia sokoni, lakini na kwa ubora wa hali ya juu. Kwa hiyo sisi kama wana Mwanza, kama Watanzania, lazima serikali inapofanya uimarishaji na uwezeshaji wa miundombinu hii ya kimkakati, sisi tujikite kwenye kufanya kazi kama rais wetu anavyosema, ili kuongeza uzalishaji na kuongeza ubora wa bidhaa. Hakuna siri nyingine kwenye soko, ni ubora wa bidhaa, ni uzalishaji na kiwango. Sasa hivi unaona viwanda vyetu vya samaki ni mfano mzuri. Kila siku tonnage, kwa maana ya kiwango cha mzigo, kinazidi kuongezeka, ambayo inafanya vile vile hata kwenye biashara bei ziweze kuwa tunaweza kufika wakazungumza bei, kwa sababu mzigo unapokuwa mkubwa uwezo wa kuzungumza bei ya usafirishaji inakuwa ni rahisi zaidi kuliko mzigo unapokuwa mdogo. Kwa hiyo mimi nirudie tena kumshukuru Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa kazi kubwa anayoifanya, na hii sisi tunaamini hapa Mwanza inazidi kufungua fursa nyingi kwa kiuchumi kwa jamii yetu na kuongeza ubora wa maisha wa Watanzania.
Kipindi cha zamani tulikuwa napeleka toka Mwanza moja kwa moja Ulaya, lakini baadaye kazi ya airport ikisimama tulikuwa nategemea nje ya nchi kama Kenya na Uganda, ilikuwa napita Nairobi au Entebbe, lakini miaka wa karibu karibu kipindi tulikuwa nategemea na Dar es Salaam pia, lakini umbali iko kubwa zaidi kuliko Entebbe na Nairobi. Lakini formalities ya border na ile the advantages, all advantages were going to the other countries. Lakini tukianza hapa ndani ya Mwanza hii kazi itasaidia nchi Tanzania ku collect ile mapato yote ndani kwa ndani. Kulingana na biashara hapa Mwanza, biashara ya samaki, tunaomba serikali kuongeze hii ndege, inabidi kuongeza biashara ya samaki. Itawezesha sisi kulipia kodi vizuri na vile vile ya kuongeza biashara. Ukiangalia ile facilities ambayo umejenga hapa Mwanza Airport, ile chill room na cold room facility ikipanua kidogo zaidi inaweza ku store mzigo mingi, alafu handling ya mzigo pia itakuwa na kidogo inaweza kuboresha vizuri. Inabidi serikali kidogo ni angalie jinsi ya kuboresha ile facilities ambayo iko ndani ya Mwanza Airport. Hata hivyo serikali imejitahidi sana kupanua Mwanza Airport kufika ile kiwanja cha ile international standards.
Inawezesha ndege kubwa pia inaweza ku teka na kuruka hapa kiwanjani. Nafikiri hiyo ndio tunayo kuongea sasa hivi, lakini ikiboresha inaweza kuongeza biashara ya samaki hapo Mwanza kunaenda Ulaya moja kwa moja.